Nilikuwa nimeenda Mbalizi kule kwa baba mkwe kwenda kuoa. Sasa kaka mkubwa wa familia ilibidi aniwekee vikwazo vigumu sana kulingana na hali yangu yenyewe ambayo nilikuwa nimetokea nayo, bado kwanza nanukanuka bange. Kwa hiyo aniwekee vikwazo vikubwa sana kwamba bwana aliweka vitu vingi sana. Kweli ilionekana mimi nimeshinda. Lakini baadaye ikabidi nichukue namba ya baba mkwe. Ibidi nilipofika geto kwangu nikainua simu usiku kama mida ya saa 4 hivi. Ikabidi nimpigie baba mkwe, baba mkwe, sikiliza mzee wangu. Mimi ni machinga. Kweli baba na mama yangu wako hai. Lakini vitu mmeniwekea vitu vigumu sana ambavyo sitaviweza mzee. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, mnipokee. Naamini kwamba maisha yataendelea. Kikubwa tu tuishi kwa amani. Kuna mambo yatabadilika mzee. Mzee akasema, mwanangu sikiliza. Mimi najua sana maisha. Njoo tuyamalize. Kwa hiyo yule mzee ilibidi aniite mimi niende tu tukayamalize. Lakini mwisho wa siku maisha yalipoendelea, jitihada za hapa na pale, kumtumaini Mungu, kazi, maisha yakazidi kubadilika.
Amina.
Yule kaka mtu ambaye alikuwa ananiwekea vikwazo akaanza kuona aibu sasa kunisalimia. Nikamwambia hapana kaka, maisha ndio hivyo. Maisha usimdharau mtu kabla hajafa. Mtu akiwa anaishi ujue bado dakika 90 zipo, yaani dakika 90 hazijaisha. Kwa sababu mpira kuisha dakika ziishe. Hauwezi ukaisha mpira kwenye dakika 85 mpaka tufikishe 90 ndipo mpira watu inabidi wasambae.
Amina.
Tutasambaje kwenye 85?
Ndio.
Yule ndugu bwana sasa bwana kweli bwana kweli bwana. Kweli maisha bwana. Maisha yakawa yabadilika. Kwa kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha kwamba kuelewana ndio kitu cha msingi. Kuelewana, yani kukubaliana, kuishi kwa kupendana ndio kitu cha msingi. Hakuna hatua ambayo haiwezi kufikika. Hakuna hatua ambayo haiwezi kufikika. Hakuna hatua ambayo haiwezi kufikika. Tutafika.
Mm, kabisa.
Yaani tutafika kwa msaada wa Mungu, kwa kushirikiana mawazo, kufika tutafika.
Mm. Mm, kabisa.
Hakuna hatua ambayo haiwezi kufikika.
Mm.
Kwa mimi niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa tukio hili ambalo linafanyika siku ya leo na kuona pande zote za ndugu tuko hapa kuweza kutoa baraka zetu kwamba hiki kitu mbingu zimekubali nasi tumekubali.
Mm, mm, mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi pia namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya moyo wa mama hapo.
Mm.
Moyo wake ni unyenyekevu sana. Sana sana sana. Sana. Yaani kama mtumishi wa Mungu unakuwa na kitu cha kujifunza kutoka kwake, kuna moyo fulani alionao unyenyekevu ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu pia kwa moyo wake.
Mm.
Kwa namna tu ambavyo ameweza kukubali kuipokea hii familia kwa sehemu ya ndugu. Na familia kwa ujumla nawashukuru sana. Sana sana, sio kidogo. Ila kitu ambacho niwatie moyo tu watu ambao mtakwenda kuianza safari ya maisha siku ya leo. Maisha yanatengenezwa na watu wawili wanaopendana. Hakuna hatua ambayo haiwezi. Yaani hicho ni 100%. Hakuna hatua ambayo haiwezi kufikika. Hakuna. Hatua yote inafikika. Nimejaribu kuona kwa utafiti wangu mdogo, kanisa lolote ukiliona aliko sawa, utaiona tatizo ni ndoa.
Mm. Kabisa.
Ukiangalia kanisa la Myahudi limestawi sana, wanaelewana sana na mke wao.
Mm.
Mlete huku tuone, tukusaidie.
Ndoa ikiumba, hata kama mngefanya vitu vikubwa vipi, hivyo vitu mtakuja kuvisambaza ndani ya sekunde moja, hakuna kitachobaki. Mimi nilikuwa na babangu mdogo, alikuwa vizuri sana sana sana, lakini ndoa ilipoyumba, zile nyumba zile nini, hauwezi ukamkuta mtu Mbeya pazuri pale anakunywa pombe kwa sababu.